Ijumaa tulivu kabisa mtazamaji wa Kishamba TV, ikiwa tunakwenda kumalizia malizia mwezi wa 9 na leo hii ni tarehe 29, tumebakiwa na siku moja tu tuweze kuagana na mwezi huu. Nikukaribishe katika dondoo za magazeti kwenda kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, ambako leo hii tuna gazeti la Championi Ijumaa michezo na burudani kama ambavyo linaonekana namna hii, lakini pia tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na ndivyo ambavyo linaonekana kunako siku hii ya leo. Mwenyeji wako ni mimi Teddy Tino, niko sambamba kabisa na Kasim Morris. Tunakuambia karibu sana, usiache kutuandikia maoni yako hapo, nasi tutasoma kwa uzuri kabisa. Mambo yako?
Mambo yangu mimi ni mazuri,
Uko vizuri kabisa?
niko vizuri. Jumaa yako
Ijumaa yangu iko vizuri na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi asubuhi asubuhi hivi imeanza vizuri. Naamini mwezi wako huu wa 9 ulikuwa vyema kabisa.
Umepata mwaliko wa biriani?
Mwaliko wa biriani sijaupata.
Jana sikukuu yako ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa mbaya sana kwa sababu ya umeme ulikatika siku nzima. Sikuweza kufanya chochote kile.
Na nikupe taarifa ni kwamba umeme mgao mpaka mwezi wa 3.
Kwa kweli tutapambana. Tutapambana na hali zetu.
Acha tupambane.
Bwana Morris, tuende moja kwa moja kutazama kile ambacho magazeti ya leo hii yameandika. Tukianza na Championi, huko kwako wameandika nini?
Gazeti la Championi Ijumaa ya leo, michezo na burudani. Habari kubwa hii leo ambayo imenakishiwa na wino mweupe wa kijani pamoja na njano, unasema kwamba kisa El Merreikh Master Yanga waitana
Ndiyo. Kisha El Merreikh Mastaa Yanga waitana.
waitana tena ile faster,
Faster.
yani faster, tarehe 30 si kesho,
Kwani tarehe 30 ni lini? Si ni kesho? Wewe katika mechi ya kesho hiyo unaondoka na nani? El Merreikh?
katika mechi ya kesho.
Yeah, El Merreikh au Yanga?
Kwani mimi unafikiri mimi ni mtu wa kupepesa macho? Naondoka na Dar es Salaam Young Africans tena kwa ushindi mnono wakiwa nyumbani, natarajia goli 5 ambazo tumezizoea, hatujawazoea Yanga kwenye goli mbili mbili bwana. Watoa tamko zito, wajiapiza beki la kutisha la funguka la waita mabeki la waita mashabiki Chamazi.
Na kesho, kumbuka kesho ni key day. Unapiga zako kinjunga, unakikunja hivi, alafu unapiga na fungua ama unachukua funguo. Wengine nimeona wanachongesha zile funguo kubwa. Kama mwenyewe utaamua kushikilia ile funguo la geto lako ni wewe mwenyewe.
Yaani ili mradi tu uje na funguo.
Ili mradi tu ile ufunguo uonekane, uwe ule wa mbao wa kuchongesha mkubwa hivi kama tunavyoona Walikamwe, utajua mwenyewe. Naamini na wewe kesho nitakuona na kinjunga na funguo.
Na nikwambie tu kwamba hii funguo sio kwamba inaenda Chamazi kwa fashion. Wanaenda kufungua mlango uliofungwa ndani ya miaka 25 ya kuto kutinga hatua ya makundi.
Mechi ya pili ile ya Asas ilikuwa ni maalum kwa ajili ya Max Day, na Max aliitendea haki ile siku. Alifanya vizuri, alifunga magoli hayo.
Alifunga goli la kwanza, akafunga na goli la mwisho.
Kesho ni key day.
Aziz Ki atafanya nini?
Watu wanasubiri kuona mashuti ya mbali.
Na ile kosa kosa yake ile ndani ya 18 watu watashikilia mioyo kesho.
Watu wanasubiri kuona mashuti kesho na magoli ya kutosha.
Bwana wewe. Tunamaanisha kesho kutakuwa na mchezo huo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh.
Ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenda kutafuta nafasi ya Yanga ya kufuzu hatua ya makundi baada ya kutofikia hatua hiyo kwa takriban miaka 25.
Kabisa, ni umri wa mtu mzima sasa hivi.
Ndio. Na familia kabisa.
Na tena huyo mtu mzima tayari ana familia yake.
Kama ni wa kike kama mimi inaweza kuwa hata na miaka ana watoto wawili au watatu.
Bwana wewe. El Merreikh wameisha kigogo Yanga au vigogo Yanga
Vigogo msimu huu wametawala. Eti wiki hii wametawala.
waweka mzigo, Mwarabu anakufa. Wameweka mzigo vigogo wa Yanga.
Kuna mifedha imewekwa
Wanasema kwamba Mwarabu anakufa mapema sana.
mapema tu.
Lakini Simba Sports Club mapema tu tunafunga hesabu kwa Power Dynamo.
Mechi ni kesho kutwa na Power Dynamo wameishaingia jana saa 3 usiku, alifika hapa Dar es Salaam.
Usiku?
Usiku jana, na tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, na wamefika kwa mbwembwe kweli kweli.
Hujapata za ndani
Ndani kwamba wanajiamini watashinda.
kwamba manake nilipata taarifa kwa shabiki mmoja hivi wa Yanga anasema hawa jamaa ni kigoli kimoja tu alafu wanashikilia bomba. Je, wataweza Kigoli kimoja alafu anashikilia bomba.
Kigoli kimoja? Na anashikilia bomba mpaka dakika 90.
Sasa sijajua Sasa sijajua hicho kigoli kimoja wanashinda wao au wanashinda Simba.
Na za nyongeza.
Maanake aliniambia tu kigoli kimoja alafu anashikilia bomba. Sasa nani ambaye anafunga goli moja alafu anashikilia bomba?
Mechi ni kesho kutwa.
Na Ahmed Ally alishasema kwamba wiki hii mechi yenye mvuto ni mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo.
Power Dynamo na Simba
Kwa sababu gani? Kutokana na matokeo ya kwanza yalivyotokea.
yalivyokuwa.
Yes. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuona mechi itakuwaje.
Ndio. Tusubiri tuone. Mechi ni kesho kutwa.
Dodoma, Arusha kujengwa viwanja vya kisasa.
Hivi viwanja ni vijengo, kwa sababu kama ni historia ya viwanja vya Dodoma, mimi kabla hata sijaingia kwenye tasnia ya habari za michezo, hii wimbo wa kujenga viwanja vya Dodoma ulikuwepo, ukaja ule uwanja ule ambao waliahidiwa utajengwa na mfalme kutoka Morocco na hayati na Rais Magufuli.
Kwani una mashaka kwamba havitojengwa?
Subiri nimalize Morris, akakabidhiwa na ile ramani ya uwanja pale Dodoma tukaiona. Umenielewa eh? Tukaletewa tena mwaka juzi tena ramani ya uwanja mwingine, safari hii tena kuna uwanja unajengwa. Mimi ninachosema, mimi naamini serikali yetu ni serikali sikivu sana, na naamini baada ya kupata nafasi hii ya kwenda kuandaa AFCON, basi naamini hili la kujenga uwanja Dodoma litafanikiwa na Arusha pia.
Yes. Bwana, kama tunavyoelewa kwamba kesho ni Yanga anaingia dimbani, lakini kesho kutwa Simba anaingia dimbani.
Ndiyo. Simba.
Sasa wawakilishi wengine Singida Big Stars wako kule nchini Cairo, nchini Misri katika jiji la Cairo kujiwinda na mchezo wao wa marudiano dhidi ya Future FC.
Ndiyo.
Sasa Ndumbaro Karia watembelea Singida FC.
Na kwa ajili ya kuwapa ile morali.
Yes, walienda jana, niliona jana walienda, yes, walienda Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Misri, walienda Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania na CECAFA, lakini pia alienda waziri mwenye dhamana yake Dr.
Nimeona pale na pamoja na balozi Misri na dhamana ya michezo.
Damas Ndumbaro alienda katika kambi ile waliofikia Singida Big Stars na kujionea na kutoa hamasa, kuwatoa wasiwasi kwamba wajihisi comfortable nyumbani pale, wasihisi kitu chochote kile, kwa sababu tumezoea timu zetu zikienda kwenye mataifa ya Kiarabu kuna zile vurugu vurugu za hapa na pale, lakini sasa safari hii tumeona kwa Singida ni mambo shwari, labda wanavizia vizia siku moja kabla mchezo au vipi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Robertinho atoa maagizo mapya Simba, awapa jukumu uzito Chama Ngoma.
Mechi ni ichezwe. Tujue nani anaenda makundi.
Lakini kombe la Carabao, Man U uso kwa uso dhidi ya Newcastle.
Hapo Baba Jeni bye bye Manyo.
Sasa
Hawahitaji hata kwa kusoma kufanya nini?
hayo mimi hayanihusu.
Hapo ni Baba Jeni bye bye.
Mimi kama mtu wa Liverpool nina waongelea watu wa Man U ni kwamba hayo mambo ya uso kwa uso na Newcastle hayatuhusu.
Wewe Liverpool imeingiaje? Na hayakuhusu kweli kweli.
Cha msingi mimi gazeti la Champion katika kurasa wa mbele asubuhi hii ya leo, michezo na burudani, nimemaliza.
Nakamata gazeti la Mwanaspoti, michezo na burudani, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa naiona picha ya Gamondi na inasema kwamba Gamondi ashtuka, awataja wa Kongo kambi ya Nogada. Wakongo wamefanya nini tena? Afu mechi ni kesho.
Wakongo wakina hivi wakina Nzengeli
Wakina Nzengeli?
eh? Ndio Wakongo wenyewe wale.
Ndio Wakongo wenyewe pale Yanga.
Mkongo mwingine pale kuna Lomalisa.
Wakina Lomalisa,
Wakina Moloko.
wakina Moloko.
Amewafanyaje hao Moloko? Amesemaje hapo?
Mechi ni kesho. Awataja wa Kongo kambi ya Nogada. Kwa hiyo mambo yako bulbul, mambo ni mazuri.
Kwa hiyo mechi inaenda kuamuliwa na Wakongo.
Hatujaambiwa kama Wakongo wamekabidhiwa hii mechi. Kwa hiyo kesho ni vita ya Kongo na Wasudani.
Hawataja?
Bana, mchezo ni kesho, Yanga na El Merreikh saa 1 katika wadimba la Azam Complex kule Chamazi.
Chamazi.
Lakini habari nyingine hapa limeandika Mastaa Simba wapewa dakika 30, Brazil asema boli litapigwa, boli litatembea. Nyie ambao mnasema mpati burudani mkienda uwanjani, basi mkienda pale Chamazi pale kesho kutwa boli litatembea.
Hivi Robertinho anawachukuliaje mashabiki ambao wanalalamika kwamba boli halitembei na yeye anatoa kauli za boli litatembea?
Kwani Simba hawashindi?
Simba wanashinda, ila sasa
Aya basi alizungumza tena akasema sisi hatuna shida, cha msingi alama tatu zinakuja kwetu.
kabla ya mchezo Robertinho waga anasema kwamba naahidi pira safi, pira biliani, pira sambusa sambusa hivi.
Kitu ambacho watu wa Simba
Lakini watu wanalalamika baada ya mchezo.
Ni kwamba kitu ambacho nakiona na Simba kimebadilika. Simba tushazoea ni wale wazee wa toto football, tuzichange pasi pale kwanza zipigwe za maana. Umeelewana? Lakini tokea Robertinho amekuja ni watu wa direct sana, tumeelewana. Kwa hiyo wametoka kwenye ile toto football wamekuja kwenye direct. Unaweza kukuta mipira minne goli.
Watu wanasema
Unakuta nanili labda mpira unatoka kwa Shabalala unaanguka kwa Ngoma, Ngoma anaangalia nani yuko nanili vizuri pale mbele. Anaupeleka. Umemkuta Baleke ndani.
Bwana wewe, watu wa Yanga sawa waliumia ndani ya miaka 4. Ndani ya miaka 4 Simba alikuwa anacheza pila analolitaka yeye, pila sambusa, pila biliani, si pila kachori, si pila nini. Huku Yanga ni pu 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 hivyo.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Lakini sasa kilichofanyika ni cross multiplication. Lile pila limerudi Jangwani. Utofauti ni kwamba Simba alikuwa anashinda goli chache, Yanga anakupigia pira zuri, anashinda comfortable na magoli mengi.
Umezungumza kitu hicho lakini kama kuna kitu umekinotice, tushakazoea miaka ya nyuma, Yanga akiwa vizuri lazima Simba awe mbovu. Simba akiwa vizuri lazima Yanga awe mbovu.
Kwani sasa hivi Simba ni mbovu?
Lakini ndo nadhani umeshapata tofauti baada ya kunijibu hicho kitu. Utofauti tayari ushauona. Yanga iko vizuri lakini pia Simba sio mbovu. Umeelewana?
Sasa mimi
Tumeelewana. Kumbuka Simba ile miaka 4 anatawala, Yanga alikuwa na hali gani? Wakina Molinga, wakina Papi Shishimbi, umeelewa? Walichokuwa nakifanya, una striker Dita Mchimbi msimu mzima hajafunga goli. Lakini angalia sasa hivi Yanga yuko vizuri, yani kwenye kila idara, lakini pia Simba naye pia yuko vizuri kwenye eneo lake.
hapana bwana, Yanga yupo kila idara vizuri.
Yanga tena?
Yanga yupo kila idara vizuri. Wakina Konkono wanafanya nini pale mbele? Wanarukaruka tu.
Kwani Yanga haifungi?
Wanarukaruka tu pale mbele.
Kwani Konkoni ameanza dakika 90 mechi ngapi na
Wanafanya kitu gani pale mbele? Baleke tayari ana hat-trick mechi moja tu.
mi nadhani tayari umeshapata utofauti, lakini bado unaendelea kunibishia.
Nakwambiaje? Simba na Yanga utofauti upo sasa hivi.
Utofauti upo mkubwa sana, lakini sio kama utofauti wa miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunauona. Kwa hiyo kuna gap kubwa sana kati ya Simba nzuri na Yanga ambayo sio nzuri. Lakini sasa hivi gap sio kubwa sana, wanaweza mpira wakaweka uwanjani na wakashindana. Tofauti na zamani.
Lakini naona kama Simba anapaki basi hivi akicheza na Yanga.
Bwana, tuendelee. Tuendelee. Habari nyingine hapa ni AFCON Tanzania kujipanga, kitu kipya, muonekano wa uwanja mpya ambao utajengwa jijini Arusha. Umeona?
Nimeona bwana bonge la uwanja ise.
Huu ndo muonekano wa uwanja mpya ambao utajengwa jijini Arusha. Watu wa Arusha na wenyewe wapambane wapate timu bana ya ligi kuu. So wanajengea uwanja na unabaki tu pale una nini?
Unafikiri hivi ni timu gani ambazo ni zinatoka ligi daraja ya kwanza ligi daraja ya kwanza zinatoka Arusha?
Mbuni yupo Championship.
Unavyoona Mbuni anaweza aka struggle akapanda kuja ligi kuu.
Sijui, tumsubiri tumtazame.
Kwa jinsi ulivyomuona yani kwenye michezo hii miwili mitatu iliyopita.
Bado apambane. Kuna Polisi Tanzania, hii Polisi Tanzania yuko Moshi. Kuna sometimes wamekuwa wakitumia uwanja wa nanili Sheikh Amri Abeid.
Sheikh Amri Abeid.
Sasa ndo nasemaje, uwanja unajengwa, hii ndo fursa, watu wa Arusha pambaneni. Timu ya ligi kuu.
Mpate timu.
Bwana, wamepata timu.
Wenzenu wa Tabora wamepambana, wamepata timu.
Kigoma wamepata timu, mnabaki nyinyi. Sancho apewa makavu kazingua winga wa Manchester United Jadon Sancho amejikuta kwenye, unataka kujua amejikuta kwenye nini? Ukurasa wa 12 gazeti la Mwanaspoti, nitakajipatia gazeti hili uweze kusoma vizuri kabisa. Leo hii ni Ligi Kuu ya Tanzania Bara itaendelea ambako kuna mchezo mmoja kati ya Coastal Union na Tabora United saa 1 usiku jijini Tanga.
Hala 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 hala.
JKT Tanzania Kagera patachimbika, mechi nyingine ambayo inachezwa leo hii. Tugeuze huko nyuma, Morris.
Kumbe ni beti eh? Natakiwa ni beti leo. Natakiwa ni beti leo. Haiwezekani ligi inaendelea kimya kimya.
Nenda pale Bet Power faster. Faster tu.
Kumbe.
Faster mwanangu pale weke mkeka.
Bwana Championi ukurasa wa nyuma kabisa.
Ndio.
Gazeti limetaradadi na habari nono zinavutia, habari ambazo Zinanitoa udenda.
Tujuze.
Messi ashuhudia Miami ikipoteza kombe. Lionel Messi bwana jana alishuhudia timu yake. Unajua kule wanacheza alfajiri eh? Sisi huku ni usiku.
Kwa sababu ya masaa, mpishano wa masaa.
Yes, kwa hiyo timu yake ya Miami jana ilipoteza mchezo katika fainali Ambazo zilitamatika hapo jana, lakini Samatta anza kutupia pok.
Amefunga goli lake la kwanza mchezo ule wa juzi ule.
Bonge moja la bao.
Ndio katika ushindi wa magoli 3 ambao walipata.
Na nilijiuliza sana kwa nini Samatta anashangilia kiasi hichi.
Goli la kwanza, unajua goli la kwanza ni uoga la kujenga hata na baraka zake.
Samatta alishangilia tofauti na lile goli ambalo sisi alitufunga sisi wana Liverpool.
Kuna maana kubwa ukimsikia mtangazaji anasema hatimaye amefungua kurasa ya magoli kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Hatari.
Ligi kuu Tanzania. Afu nina hamu kubwa sana ya kutaka kuona rekodi ya Ditram Nchimbi inavunjwa na yule mshambuliaji wa Singida ni nani yule?
Yule Mkongo.
Toka afunge Mapinduzi.
Yule Mkongomani.
Toka afunge Mapinduzi. Hajafunga. Ujue mwaka unakaribia. Unajua Ditram Nchimbi ujue alikaa mwaka mmoja hajafunga bao.
Una utani wa ngumi wewe bwana. Na huyo ndo alikuwa striker tegemezi Yanga. Malizia hicho kitu. Tuendelee bwana, utakuja kupigwa mawe ukitoka hapo nje.
Newcastle United uso kwa uso na Manchester United. Hao Waarabu wanaenda kukutana na Wamarekani.
Ah bwana, hiyo tuachane nayo.
Bana kivumbi.
Tuachane nayo. Kivumbi hicho.
Osimhen hana habari nao, anafunga tu.
Unajua ni baada ya kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa Osimhen na Napoli baada ya ile video kupostiwa na timu yake ya Napoli TikTok wakimdhihaki baada ya kukosa hiyo mkwaju wa penati, alichukizwa. Na baada ya hapo hata jana alipokuwa anaingia kambini akusalimia wachezaji wenzake, yani imekuwa ni kama vile tunaonyesha dalili kwamba huenda ndo akaanza kuondoka mdogo mdogo.
Ala.
Moja ya timu ambazo zinamuinda ni Chelsea, wanaiwinda zaidi saini yake. Kwa hiyo tusubiri dirisha dogo la majira yale ya yani mwezi Januari nikimaanisha. Ndio.
Okay. Basi bwana, hayo ndio yaliyojiri kurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Champion Ijumaa hii ya leo.
Kwenye upande wa Championi. Na kamata gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Hawa hapa Xabi Alonso, vita huko Madrid. Ni mara baada ya taarifa kutoka kwamba Don Carlo ama Carlo Ancelotti, kocha mkuu wa Real Madrid, hatokuwa na timu hiyo tena kuanzia msimu ujao. Sasa vita imehamia kwa Xabi Alonso ambaye ni kocha mkuu wa Bayer Leverkusen pamoja na kocha mwingine huyu Xabi, kocha wa Brighton huyu.
Ala. Hivi dili la huyo mzee kwenda kufundisha timu ya taifa limeshatiki?
Tusubiri tuone, lakini zile taarifa zilizopo ni kwamba hatakuwa tena kocha mkuu wa Real Madrid msimu ujao. Kwa Madrid naona hapo kwa wanataka kama kurudisha kufanya walichokifanya Barcelona kwa Xavi.
Wana refresh.
Alonso na yenyewe akimleta pale. Umeelewa? Bayer Leverkusen iko vizuri kweli kweli, lakini pia bila kusahau Brighton wanachokifanya pale EPL, wewe mwenyewe nadhani unaona.
Nimeelewa bana. Yes.
Kwa hiyo tusubiri tuone.
Yes. Kumbe itakuwa ndio lengo bana.
Na tunafahamu Xabi ameendelea kuwasha moto kweli kweli pale England.
Hatari. Hatari.
Bwana, sisi tunaondoka na tukutakie tu wewe mtazamaji wetu wa Kishamba TV weekend njema ambayo tayari tumekwisha kuianza, lakini endelea kufuatilia Kishamba TV.
Acha tuondoke.
Mimi ni Teddy Tino, nilikuwa na mwenzangu Kasim Morris. Tunakutakia siku njema yenye baraka, lakini pia kila laheri unapokwenda kuanza mwezi mpya wa mwezi wa 10.